Hapa. Wanasimba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena?
Shirika la Reli na Tanzania na Clouds Media Group tumeandaa safari maalum ya kwenda Kigoma kutazama mpira, kwenda na kurudi. Kwa hiyo tulikubaliana baada ya mazungumzo ili kuifanya kwamba mechi ya watani wa jadi waweze kuangalia Watanzania wengi zaidi. Tukaja na haya makubaliano kwamba tuandae safari ambayo naamini kwamba mtu kama angekuchukua ndege da kwenda au angechukua basi ingekuwa gharama kubwa sana. Sasa ili kuweza kuwapa fursa watu wengi zaidi waweze kuiona hii mechi ambao kwa historia yangu sijui mara ya mwisho ilifanyika lini mechi ya Simba na Yanga, sijui. Lakini Shafii hapa na pia anaweza akatueleza kwa sababu ni mtaalamu wa mambo haya. Lakini kwa kumbukumbu zangu za ufahamu sijawahi kusikia mechi ikifanyika ya Simba na Yanga, labda huko nyuma sana wakati bado nilikuwa mdogo. Kwa hiyo ni tukio zuri sana kwa maana ya kushuhudia kwa washabiki, lakini vile vile na kwa wenzetu mwisho wa reli, nafikiri itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo tumeandaa hii safari kwa pamoja Clouds Media Group na sisi TRC, na safari yetu itaanza tarehe 23 hapa Dar es Salaam, na kesho yake tutakuwa Kigoma, na nafikiri mechi itakuwa tarehe 25. Na bahati nzuri ni kwamba hutahitaji kulala tena tarehe 25 uondoke kesho yake. Kwa hiyo treni ikishapigwa mechi, matokeo hatujui mpaka sasa hivi. Inawezekana kuna baadhi ya watu wameshajua matokeo, lakini sisi hatujui matokeo. Tutakuwa na bei ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya tickets zitapatikana humo humo kama wenzangu walivyoniambia, lakini bei zetu ambazo zitakuja kuelezewa vizuri na wenzangu. Lakini kwa daraja la tatu ni 100,000, daraja la pili 120,000, daraja la pili kukaa hilo, daraja la pili kulala 150,000. Pia tiketi za kiingilio katika mechi zitauzwa ndani ya train. Kwa hiyo uhitaji kufikiria kwamba utaenda kuingiaje. Kwa na tiketi humo zitakuwepo. Treni yetu itakuwa na burudani sana. Na nafikiri kwa tumeshakuwa uzoefu sasa, tumeandaa kama safari tatu sasa, hii safari ya tatu. Kutakuwepo na burudani, kwa hiyo watu wataenda kule njiani wakiwa wamechoka. Kutakuwa na entertainment humo ndani, kutakuwepo na wasanii mbalimbali wakitumbuiza. Kwa hiyo itakuwa ni safari moja nzuri sana. Lakini vile kwa mechi na maeneo yanaenda kufanyikia, nafikiri tunawakaribisha sana sponsor mbalimbali ambao wanataka kutangaza. Tunajua kwamba itakuwa ni tukio kubwa, na bahati nzuri Clouds wametuambia wataonyesha safari yote kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Huko njiani matukio mbalimbali yatatokea, na inawezekana kabisa tukawa na sehemu ya kusimama watu kuangalia standard gauge ujenzi unavyoendelea, especially kwenye mahandaki pale tunaweza tukasimama. Kwa hiyo sponsor nafikiri ni sehemu ambayo ya kujifanya kuwa visible, kuonekana kwa wananchi mbalimbali.
Na number one, Rais Samia yuko hapa. Wanasimba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena?